Mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, tupo leo hospitali ya Rufaa Amana. Tuko na Dr. Ngonyani akitusimulia au akituelezea juu ya ugonjwa wa shinikizo la macho au tunaita presha ya macho. Ametupa mengi sana kuhusiana na ugonjwa huu. Kwa sasa Dokta, tunafahamu kila ugonjwa unaweza ukawa una jinsi ya kujikinga. Sasa huu ugonjwa wa presha ya macho unaweza ukajikinga nao vipi?
Ugonjwa huu kwa kweli kujikinga kwake kama nilivyosema kwamba ukishafikisha umri wa miaka 40 ni lazima uje ufanyiwe uchunguzi ili kuweza kubaini kama una ugonjwa huu au hauna, kwa sababu kila mtu aliyefikisha miaka 40 ana hatari hiyo ya kupata huu ugonjwa wa presha ya macho, kwa sababu ni sababu za kimaumbile, za kibiolojia zaidi. Kwa hiyo kila mtu akishafikisha miaka 40 na kuendelea ni lazima afanyiwe uchunguzi kuangalia kama amepata ugonjwa wa presha ya macho au bado. Hiyo ni kinga mojawapo. Lakini kinga nyingine ni kuto kutumia dawa zenye vichocheo au steroids kwenye macho bila ushauri wa daktari wa macho. Bila kufanya hivyo hautaweza kujikinga na huu ugonjwa wa presha ya macho. Lakini kingine ni kufanya uchunguzi wa mara kwa mara wa magonjwa yako ya macho. Kila mwaka walau mara moja au mara mbili kwa mwaka ukafanya uchunguzi wa kujua kama una presha ya macho au namna gani. Ni lazima kila mwaka ufanye uchunguzi huo ili kuweza kubaini kama una shida au hauna. Lakini vinginevyo hakuna kinga kamili ya kuweza kuzuia ili usiweze kuupata huu ugonjwa.
Dr. Ngonyani, umetuambia kuhusiana na tiba ambayo kuna mionzi lakini pia kuna dawa. Hebu tufafanulie kidogo hizi tiba ya mionzi na dawa, kwamba dawa anatumia maisha yote na mionzi anakuwa anafanyiwa hivyo hivyo kwa maisha yote. Na vipi kuhusu matumizi ya miwani? Je, huu ugonjwa pia unaweza kusaidia kwenye matumizi ya miwani?
Kwa kweli miwani haitibu ugonjwa wa shinikizo la macho, haitibu kabisa. Na mionzi pia ukifanyiwa mionzi ni mara moja tu. Ukifanyiwa mionzi mara moja inaenda kuzibua zile sehemu ambazo zinapitisha yale majimaji, basi mara moja inatosha. Lakini dawa unatakiwa utumie karibia maisha yako yote, unatakiwa utumie dawa za kushusha hiyo presha ya macho, kwa sababu unapoacha tu kutumia dawa na presha nayo inapanda. Ikipanda inaenda kuongeza zile athari ambazo zinaenda kuharibu ule mshipa wa fahamu wa kuonea. Kwa hiyo miwani haisaidii kabisa katika matibabu ya ugonjwa wa shinikizo la macho.
Dr. Ngonyani, twende kwenye athari kubwa hasa ambayo mgonjwa amepata ugonjwa wa shinikizo la macho lakini amebaki nao, hakujua wedha kwa kutokujua au kwa kukosa uwezo wa kuweza kupata matibabu. Athari yake ya mwisho hasa inakuwa ni nini?
Athari yake ya mwisho kabisa ni ulemavu wa kutokuona. Yaani mtu anakuwa haoni tena. Mwanzoni anaona vizuri, baadaye kadiri ugonjwa unavyoendelea kukua, uono unapungua kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku uono unaisha wote. Baada ya ule mshipa wa fahamu kuathiria kwa kiasi kikubwa, unaharibu kabisa kabisa ule uwezo wako wa kuona. Kwa hiyo uwezo wako wa kuona unaisha kabisa. Hiyo ndo athari kuu ambayo wanaipata wagonjwa wenye shinikizo la macho.
Na leo tunaendelea na kipindi chetu hapa hospitali ya Rufaa Amana. Tupo na Dr. Ngonyani, daktari bingwa wa magonjwa ya macho. Atatueleza sasa huo mfumo wa fahamu ambao unaotoka kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye macho kwa kutumia picha. Dokta, naona umeshika picha hapo. Unayo. Pengine labda ungetueleza hiyo picha kwamba mfumo unakuwa kuwaje mpaka mtu anakuja kuathirika, maana watu watazamaji wanahitaji kujua kwamba kwa mfumo wa picha unakakaaje ili walau iweze kuwasaidia wao, kama kipindi kinavyosema super afya, ili ujue afya yako lazima uwe super.
Sasa hili ni jicho hili ni jicho la binadamu. Kwa hiyo inaposema mshipa mkuu wa fahamu ambao unapeleka taarifa kwenye ubongo ni optic nerve, ni hii hapa. Kwa hiyo pressure hiyo inatengenezwa kutokana na majimaji ambayo yanatengenezwa ndani ya jicho, yanatengenezwa kupitia ndani ya jicho. Yanapita kwenye chujio, then yanapita mbele ya jicho, yakifika mbele ya jicho yanaendelea kwenye mzunguko wa damu. Kwa hiyo ili chujio likifail, likishindwa kuchuja vizuri yale majimaji, yale majimaji yanajikusanya hapa mbele ya jicho. Yakijikusanya mbele ya jicho yanatengeneza pressure au mgandamizo, ambao huu mgandamizo unakwenda kugandamiza huu mshipa wa fahamu wa kuonea. Huu mshipa wa fahamu ukigandamizwa unapata kuharibika, Ukiharibika ina maana hautapeleka taarifa kwenda kwenye ubongo. Kwa maana hiyo huyo mtu atapata ulemavu wa kutokuona kwa sababu mshipa mkuu haufanyi kazi yake ile ambayo inatakiwa kufanywa.
Dokta, umetuambia kwamba jicho kuna mbele, kuna nyuma kupitia huo mchoro. Labda hebu ungetuambia kwa mfano kuna eneo moja hapa naliona lina rangi nyeupe, mimi naona rangi rangi, wewe ndio unajua zaidi. Kuna sehemu nyingine ya pili na rangi nyeupe lakini kubwa kubwa. Huyu mtazamaji anataka ajue tukizungumzia hizi sehemu hizi ambazo zipo kwenye jicho zinatafsiriwa vipi kwenye macho?
Ili jicho la binadamu limegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya mbele ya jicho ambayo ni hii ambayo unaona ina rangi nyeupe nyeupe, na sehemu ya pili ni sehemu ya nyuma ya jicho ambayo tunaita retina au pazia la nyuma la kuonea. Kwa hiyo hii sehemu ya mbele ndo kuna kioo cha kuonea ambayo kwa kitaalamu tunaita cornea, ni hii hapa sehemu hii ya mbele. Alafu katikati hapa kuna uwazi. Huu uwazi ndo sehemu ambapo hayo majimaji yanakaa hapa kwa sababu maalum. Sababu yake ni kupeleka virutubisho katika jicho ili liweze kufanya kazi yake vizuri. Hii weupe unaoona huu mwingine, hii ni lenzi. Hii ni lenzi ambayo inakusaidia wewe kuweza kufanya kuona vizuri pia. Kwa hiyo mwanga ukishapiga kwenye kioo cha jicho unapita kwenye lenzi. Ukishafika kwenye lenzi unapita kwenye pazia la kuonea ambao hii rangi ya pinki unayoiona, rangi ya pinki au orange, hili ni pazia la nyuma la kuonea. Ikishafika huku mwanga unajikusanya pamoja, unatengenezwa katika mfumo wa umeme, unapitishwa kwenye mshipa mkuu wa fahamu wa kuonea ambao ni optic nerve, ni huu hapa. Ukishapelekwa hapa, ina maana taarifa zinapelekwa kwenye ubongo kwa ajili ya tafsiri, then ubongo unarudisha taarifa kupitia mshipa mwingine wa fahamu, unapita kwenye jicho, unarudi kwenye jicho, ndipo tafsiri ya taswira inatokea na mtu anaweza kuona vizuri.
Sasa mtu tayari ameshakuja au ni mgonjwa tayari ameshafika kwako na ana ugonjwa wa shinikizo la macho au presha ya macho, unagunduaje kama ana hiyo shida? Vipimo gani hasa vinafanyika kwake?
Sasa mtu akishafika na ugonjwa na kufanyiwa uchunguzi wa macho, cha kwanza tutaangalia, tutapima presha yake ya macho iko ngapi, kwa sababu ili jicho liweze kuhimili kuna kiwango maalum cha presha ambalo jicho linaweza kuhimili bila au mshipa wa fahamu kuharibiwa. Kwa hiyo tutakupima presha yako ya macho kujua ipo kiasi gani. Kama iko imevuka kile kiwango ambacho kinastahili jicho kuhimili, basi tunajua wewe moja kwa moja una hatari ya kupata ugonjwa wa pressure, shinikizo la macho. Lakini pia tutakufanyia na vipimo vingine ambavyo tutachunguza au mshipa wa fahamu umeharibiwa kwa kiasi gani. Kuna vifaa maalum ambavyo tunavitumia kuangalia uwezo wako wa kuona na pia vifaa ambavyo vinaangalia namna gani huu mshipa wa fahamu umeathiriwa. Kwa hiyo tutakufanyia uchunguzi na kuangalia namna gani huu mshipa umeharibiwa, then tutajua kama wewe una ugonjwa wa presha ya macho kwa kucombine, kwa kuchanganya vipimo hivi vya aina mbalimbali. Kwanza, uwezo wa kuona; pili, kupima kiwango chako cha presha ya macho; na tatu, kwa kuangalia ule mshipa wa fahamu umeathiriwa kwa kiasi gani. Ndipo hapo tutagundua sasa wewe una shida ya shinikizo la macho, tutakuanzishia matibabu.
Dokta, hebu tuelekeze kwenye vipimo sasa.
Jua kiwango cha presha ya macho ipo kiasi gani. Napima macho yote mawili kwa kutumia hichi kifaa.
Hatua inayofuata hapa sasa dokta, ni hatua ipi?
Baada ya kumpima pressure, kujua kiwango cha presha ya macho, kinachofuatia tunaangalia mbele ya jicho kama kuna athari yoyote ambayo ipo kwenye mbele ya jicho. Halafu tutaangalia pia nyuma ya jicho. Nyuma ya jicho ili kuweza kubaini ule mshipa wa fahamu umeathiriwa kwa kiasi gani. Tunatumia kifaa maalum au lenzi maalum ya kuangalia nyuma ya jicho kama kuna athari yoyote ambayo imetokea kutokana na ile presha ya macho.
Mtazamaji, kwa sasa anaenda kwenye hatua ya pili ya kupima, kuangalia athari ambayo imekwenda kwenye lenzi za macho ili kujua kwamba lenzi imeathiriwa kwa kiwango gani. Sasa inapimwa kwa mashine maalum kabisa ambayo inapatikana hapa hospitali ya Rufaa Amana. Kipindi ni Super Afya toka Fresh TV Tanzania. Daktari anaendelea na matibabu kwa mgonjwa. Hatua inayofuata baada ya kupima hapa, kipi kinaendelea kwa sasa?
Baada ya kujua ugonjwa wake upo kiasi gani, kama ana athari hiyo ya presha ya macho au hana, Kwa hiyo kuna vipimo vingine ambavyo tunaweza tukamtuma akaenda kuvifanya, kwa sababu vipimo vingine ni vikubwa zaidi, hapa kwetu havipo. Tunaweza tukamtuma akaenda akavifanya, afu akaturudishia majibu, tukaendelea na matibabu mengine.
Kwa mfano labda kipimo gani ambacho anatakiwa aende akapime zaidi kwa ajili ya kujua changamoto aliyokuwa nayo?
Kuna kipimo kingine kinaitwa visual field au OCT, ni kama CT scan ya jicho. Anakwenda kufanya katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, anarudisha majibu, tunaendelea na matibabu mengine. Watanzania wenzangu na wasihi tuyatunze macho yetu. Tuna macho mawili tu, hatuna macho ya mbadala na wala hatuna transplant ya macho. Kwa hiyo tuyatunze macho yetu vizuri kwa kufanya uchunguzi wa macho mara kwa mara, walau mara moja au mara mbili kwa mwaka. Kila mwaka wewe unafanya uchunguzi wa macho ili kuweza kubaini kama una shida ya macho au shida nyingine yoyote ile, ili tuweze kugundua shida mapema na kuweza kufanyia matibabu mapema.